Yes, ni Alhamisi ya Julai 6 mwaka 2023. Nikukaribisha sana ndani ya Sports Gear, nikukaribisha sana ndani ya PMTV. Mimi ni Justa Julius ambao tunakutana hapa kwa ajili ya kuzipuli zile gia za kimichezo. Na leo kwenye kuzungumza zile gia za kimichezo nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti mkononi mwangu nikiangalia taarifa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za nyuma pamoja na mbele, lakini gazeti la Sport Extra pia na yenyewe pia tutakuwa na wasaa mzuri kabisa wa kupitia kwa haswa zile taarifa na tetesi za usajili ambazo zinakuwa zinaendelea kwa hapa nyumbani, lakini pia kule Ulaya. Ni kuendelea kukumbusha pia imesalia siku moja tu kufika ile siku ya maadhimisho ya maonyesho Sabasaba, na sisi kama PMTV pamoja na PMBet tuko pale kwa ajili ya kukuonyesha ni kwa namna gani na kuendelea kukumbusha ni kwa namna gani wewe unaweza kufaidika kupitia sisi kwa kuondoka na magari pamoja na vitita vya pesa vya kutosha sana. Ni wewe tu kuchagua uende kwenye kubashiri mechi au uende kwenye michezo ya kasino, lakini huku kote unaweza kuondoka na vitita vya pesa, magari ya kutosha sana kutoka sisi kwetu. Tembelea kwenye banda la Gaming Board ili uweze kufahamu na kuweza kusajili pia. Pale tunafanya kila kitu, tunausajili, tunakufundisha jinsi ya kucheza kama ufahamu, alafu tunakuonyesha kila kitu kinaenda vizuri, kwa namna gani wewe unaweza kuvuna pesa kupitia sisi. Lakini kwenye geza leo nitakuwa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, wakala kama wakala. Uko fresh kabisa?
Vizuri. Vizuri.
Umejiandaa?
Vizuri.
Ukweli?
Ah, liamshwe tu.
Unasajili watu wangapi leo?
Liamshwe tu.
Unasajili watu wangapi leo Sabasaba?
Leo nimejiwekea malengo si chini ya watu 30.
Si chini ya watu 30.
Nitakuwepo pale live na jambo langu Sabasaba.
Kwa Ah?
Niko live, nitakuwa live na jambo langu zito.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa. Sawa, lakini Raymond Lay Elias Malafiale.
Marafiale, ya niko vizuri, niko vizuri kabisa,
Mwangalia Raymond anavyoforce tabasamu.
nipo vizuri ya
Kijana vipi? Sha kupita.
hamna.
Amepiga pe, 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 pe.
Watu wanakufyeka.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mimi si nikwambia nipo single tangia kitambo, nipo single.
Popo singo kwenye nani tukio lile ulikuja
Ah, sasa
Kwenye ile shughuli yetu.
na mtu
Mtu miraba
sio kila mtu anayekuja na mtu ni mtu wake, yule mtu wa mtu,
kila kijana huko vizuri.
mtu wa mtu, watu wana wenyewe.
Hebu niambie. Niambie kaka yako nikusaidie ushauri. Si unajuaga mimi ni master kutoa ushauri.
Ah, yaani kama ukinipa ushauri bora nife. Ushauri wako unaweza ukawa bora wa kumsikiza mtu baki.
Wewe nipe tu tatizo lako, mimi nitakupa ushauri.
Ah, Justa utanipa ushauri baadaye.
Anashukuru. Ah, basi limeisha hilo.
Mimi kaka yako.
Justa, nitachukua ushauri wa Justa.
Limeisha. Limeisha hilo.
Nitaondoka nao wa Justa wako, bora sijui nifanyeje.
Limeisha hilo. Basi sawa, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzipull gia za kimichezo, lakini leo tutakuwa na gia moja pekee ambayo tunakuja kuangalia pia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti, kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Moja kwa moja twende tukaipull gia nambari 1. Gia yetu ya kwanza leo hii tunaipull tukianza kulitazama gazeti la Mwanaspoti kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa huu wa kwanza. Tunaanza na ile taarifa kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Na taarifa iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti hili leo imeandikwa hivi: kazi imeanza.
Rasmi.
Kazi imeanza.
Wapi tena?
Yanga ya nasa kiberenge.
No.
Yanga ya nasa kiberenge.
Cha treni ama?
Unakijua kiberenge?
Si kile ambacho kinakaa kwenye reli alafu kinakimbia sana. Unakichochea kile.
Kinatangulia kabla ya treni. Ndio Yanga wamechukua.
Unakichochea. Kwa hiyo hicho kinachokuja kikichochewa tu.
Kiberenge kinakuwa mbele.
Hivi kiberenge lazima, ina maana lazima awe winga au striker naye anaweza kaa kiberenge.
Sasa Kiberenge ni mtu ambaye anatoka nduki. Sasa strike of course unaweza ukawa na hizo attributes, lakini watu tunakujaji zaidi kwenye kufunga. Ila huku watu wa pembeni tunakujaji zaidi kwenye kufungua booster.
Kwa hiyo kiberenge hicho ina maana Yanga ni cha pembeni.
Hivi cha pembeni hicho.
Koncha pembeni.
Na pembeni Yanga aliondoka Morrison na Tuisila.
Morrison na Tuisila.
Kwa hiyo ndo Max ndo anakuja.
Okay.
Max Mpei.
Okay.
Ni yupo alikuwa anacheza
Wameandika hapa yatumie saa 5 kuipiga bao Simba.
ni ametoka ligi ya Congo DRC, si ndio?
Yaani Yanga wametumia saa hizi.
Yeah, na alikuwa captain wa Maniema.
Captain Maniema, yes.
Kuna miaka miwili tayari amepewa ndani ya kikosi.
Ana miaka 23 kijana.
23. Kinda Wakongo wote hawajafikaga miaka haja.
Alafu captain. Yanga wanachukua makapteni.
Okay.
Captain.
Okay. Kwa hiyo ni deal nzuri kwa Yanga kwa kumpata.
Na Ya, ni dili zuri ukiangalia Yanga walikuwa na uhitaji wa winga na mawinga ambao walikuwepo inasemekana walikuwa hawatoi kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kwa 100%. Kwa hiyo hii ni kama upgrade na hawajaanzia msimu huu kumtafuta Max. Msimu uliopita dili lake lilikwama, lakini msimu huu ni kama yeye mwenyewe anawataka wananchi kwa sababu alisafiri mapema kutoka kijijini kwao kwa kasogea pale Lubumbashi ili kurahisisha safari ya kuja Tanzania. Na Young Africans kama anaweza kukamilisha dili hili basi watakuwa wamepata winga kweli kweli. Lakini kupata mchezaji mzuri ni jambo moja, lakini pia kuja kuperform ni jambo jingine, na kitu ambacho kinamfanya mchezaji aperform ni maelekezo ya mwalimu ambayo atapewa, anaweza kuyatimiza kwa 100%.
Kama wamepata kiberenge kama alivyoandika.
Kama atafanya hivyo basi well and good kwa Young Africans.
Ya, ni sajili nzuri sana kwa Yanga kwa sababu ukiangalia huyu ni winga ambaye cha kwanza sifa yake kubwa ni nidhamu na anaujua mpira, ni kind ya Morrison fulani hivi anapokuwa serious. Morrison yule anapokuwa serious. So unapokuwa na mchezaji ambaye anakuwa na nidhamu kama Jesus Moloko,
Nikajua ni zamu ya Morrison, nitaka niondoke.
nidhamu ya Jesus Moloko, alafu ni mchezaji ambaye anaweza kuoperate kwenye flanks zote mbili, lakini nyuma ya mshambuliaji na ana kasi. Kwa hiyo inaweza ikawa ina faida kubwa sana kwa mwalimu Gamondi kuwa na mchezaji wa aina hiyo, na uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi na kufunga pia. Hiyo ndo sifa yake kubwa. Kwa hiyo imagine una mshambuliaji ambaye anakugarantii goli 17 per season, una mawinga ambao wana contribute goli 10 per season, una midfielders ambao pia anaweza kufunga hata goli 5-5 per season. Hiyo ni sifa ya timu ambayo ni bingwa, kwa sababu uto angalia sehemu moja tu ile source ya magoli, lakini tutakuwa na magoli kutoka sehemu tofauti tofauti. Hiyo inaweza ika boost team kwenye mbio zile za ubingwa, kwa sababu kama atofunga Mayele, kuna mtu ambaye atatokea pembeni atafunga, kuna mtu atatoka kwenye midfield atafunga, kuna mtu atatokea upande wa kulia atafunga. Kwa hiyo ni usajili mzuri sana, mzuri sana kwa Yanga. Na hii imekuwa tabia ya Yanga kuchukua wachezaji kutoka Kongo, na sijaona mchezaji ambaye ametoka Kongo akaja Yanga akafeli.
Alafu akafeli.
Hakuna, toka enzi zile za kina Katalai na nani, hawajawahi kuchukua mchezaji akafeli kutoka Kongo. Kwa hiyo nafikiri ni addition nzuri sana kwa Yanga.
Okay, sawa. Lakini pia gazeti hili likaandika Simba ya beba jembe la ASEC.
Huku kiberenge, huku jembe.
Jembe la ASEC.
Ligi safari hii
Hiyo ligi shamba hiyo. Umeona kila kitu
huku kuna kiberenge kinahusika kwenye kubeba mizigo.
mizigo.
Kwa hiyo hao wamechukua jembe kwa ajili ya kulima. Mazao yatabebwa na kiberenge.
Kiberenge mko unasema lazima awe winga. Jembe?
Hii jembe
Jembe lenyewe winga hiyo. Hiyo jembe lenyewe winga. Au bin Ase au
jembe kutoka ASEC.
Jembe kutoka ASEC.
bin Kramo.
Alikuwa ni nani? Ni beki.
Sasa hivi jembe wameleta winga au bin Kramo. Inasemekana za ndani inadai kwamba Aubin Kramo umri wa miaka 27 Asex winga ambaye miguu yote imo.
Okay.
Yaani ukileta kushoto, yaani ukipiga kulia kama kushoto, ukipiga kushoto kama kapiga kulia, mawe yanayoangusha.
Ukienda kushoto yumo, ukipiga kulia yumo.
Watu watatubu ligi inapokuja.
Hiyo inasemekana au wewe ndo ulivyomwangalia?
Yaani hii inasemekana. Kwa mimi nilivyomwangalia anaweza akatumia miguu yote miwili, of course he's a good player, lakini yayo mawe anasema anaweza akapiga. Yaani makipa msimu ujao kule nyuma asiweke nyavu kwa sababu zitakuwa zinachanika kila saa. Mimi nakupa hii, nakupa hii.
Raymond ameanza siasa, Raymond.
Na Simba kama wameamua kwenda kwenye sehemu ambazo wao wana mapungufu. Simba wale outside forwards ama wingers, Simba wamekuwa na matatizo nayo. Last season hawakuwa na mawinga ambao wamecontribute kwenye timu vizuri kabisa. Sana sana Kibu Denis ndo ambaye alikuwa akiofa kitu, na Kibu Denis alikuwa akiofa kitu kwenye balancing ya timu, jinsi gani timu inashambulia na kujilinda, lakini kwenye contribution sasa ya kushambulia all the time, kitu ambacho nafikiri mwalimu Robertinho ndo kitu ambacho anakihitaji. Hebu angalia waliomchukua sasa hivi, Onana ni winga midfielder ambaye ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi na kufunga pia.
Onana, Willy Essomba Onana
Lakini ukiangalia winga ya kulia ambayo sasa hivi wanahusishwa nao kutoka ASEC Mimosas, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa pia wa kutengeneza na kufunga.
au Bin Kramo.
Kwa hiyo angalia Yanga walivyojidhatiti kuchukua mawinga ambao wana uwezo wa kufunga na kutengeneza. Simba nao wameenda kwa aina hiyo ya mawinga, kwa sababu kuna siku mshambuliaji kwa wakati anaweza akawa na siku mbaya ofisini, unahitaji supporting cast ambayo ina uwezo wa kutengeneza na kufunga pia. Kwa Simba, moja ya mapungufu yao last season ambao pia ilichagiza wao kutokutoa ubingwa ni kuwa na washambuliaji wa pembeni ambao wana uwezo mkubwa wa kucreate na kufunga.
Okay.
Yes, walitengeneza nafasi nyingi na kufunga magoli mengi, lakini just imagine zile timu ambazo walikuwa wakitoka nazo sare, Kwa sababu kulikuwa hakuna mtu ambaye angeweza kuja na X factor kwamba hii mechi imebalance, mimi naenda kuiamua mwenyewe, nitapekenyua nione nafasi nipige goli. Kwa zile mechi ambazo Simba alitoka sare mbili ndizo ambazo zimewanyima ubingwa, kwa sababu hata ukiangalia gap lao la point ni halina tofauti kubwa sana na Yanga ambao ni Namungo na zile mechi za mwanzoni mwa ligi ambazo walitoka sare, so almost tatu. Hebu imagine zile mechi Simba wangeweza kushinda, na maana ni maximum point 9, alafu jumlisha na point ambazo wamemalizia kwenye ligi, kwa hiyo ubingwa ungekuwa uko tough. Kwa hiyo wamejaribu kuchukua wachezaji ambao watageuza zile sare kwenda kuwa ushindi ili wao waweze kusogea kwenye ubingwa.
Okay, sawa. Basi tuangalie gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wake wa kwanza limeandika Yanga yashusha kiungo winga. Yanga yashusha kiungo winga, nadhani ndio huyo ambaye tumemzungumza.
Yes,
Wapana kikosi kwenda Malawi kukiwasha leo hii. Mmeona mapokezi lakini
Huyo kiungo na winga, kuna sura mpya zimeonekana Malawi.
asi wale Waganda wawili.
Kuna sura mbili.
Yani huyu kiungo winga ni huyu ambaye guaranteed
hapo, yani Yanga, yani sio kama ni mtu mmoja wameshusha kiungo winga.
Koma winga.
winga.
Hizi ndo sura mpya zilizoonekana
Yes.
Alafu zimewekwa hapa, mmeziona?
Malawi. Yeah.
Yaani sura zimewekwa hapa kwenye gazeti.
Hivi mimi kuna swali moja ambalo limenisikitisha sana.
Wako field huko naambia.
Wako field.
Why Yanga wanataka tena kurudi kwenye zile zama za kujaribu wachezaji? Yanga sasa hivi hawako kwenye hizo zama. Chukua jembe lije kufanya kazi. Chukua jembe lije kufanya kazi. Hawa wachezaji wawili wanakuja kwenye majaribio. Wakifaulu ndipo wasajiliwe na timu ya Yanga. Kitu ambacho kwa standard ya Yanga alipofika kucheza fainali ya kombe la shirikisho, unajua ni statement kubwa sana. Tunahitaji wachezaji ambao wakija on spot papo wamekliki kwenda kuisaidia timu, sio kuja tena kufanya majaribio. Kwa hiyo hapo kidogo Yanga wanajirudisha nyuma.
Okay.
Na wachezaji hao ni Sharif Kaomba pamoja na Moses Ariro, ndo wachezaji ambao wamekuja kufanya majaribio, na Salid Maulid ambaye ndo coach, wote raia wa Ghana.
Ni wapi hao?
Wa Uganda,
Okay.
Wa Uganda, kumradhi, ni raia wa Uganda, na Salid Maulid ambaye ndo atakuwa na timu huko nchini Malawi, amepewa kazi ya kuweza kutathmini viwango vyao, lakini pia baada tu ya kuangalia akiona viwango vyao labda ni vya namna fulani, ana jukumu la kuchukua CD nzima ya mechi na kumpelekea Gamondi ambaye ndiye atakuja kutoa final decision kwamba
Kwa hiyo huenda kwenye mechi ya Malawi waka
sio huenda, yani yeye ndo lazima wacheze ili ndo Gamondi aweze kusema
wataanza
hiyo ndio waweze kuangalia.
okay, huyu mkatakuni, huyu mchezaji. Na Saidi Maulidi ndo atakuwa anasimamia swala hilo huko nchini Malawi.
Okay. Okay. Sawa, lakini Robertinho ayapa majembe mapya Simba dakika 270.
dakika 270 ni sawa sawa na sababu mechi moja ni dakika 90.
Dakika 270 ni kwa ajili ya nini?
Mechi ya pili 180. Mechi ya tatu
Sawa, ni kwa ajili ya nini?
200 mechi tatu, ni mechi tatu.
mechi tatu. Mechi tatu. Kipimo mechi tatu.
Nafikiri ni nani anataka wakienda pre-season wapate mechi za kirafiki tatu ili aweze kujaji sasa kwamba kuna wakatakuni au wachezaji.
Aha. Aha. Hapo ndo ajue, maana hapa mvae pa majembe ndo ajue jembe ni lipi.
Unajua ubao wa kumjaribu mchezaji kwenye mechi moja, it's either ameamka vizuri sana siku hiyo aka perform, ama siku hiyo hakuamka vizuri akacheza chini ya kiwango.
Ili jembe au yeah.
Akicheza vile vile kwenye mechi tatu, unajua kabisa hapa mchezaji hakuna.
Hamna kitu.
Kwa leo anaweza akawa yupo pale, kesho akawa yuko low. Tunataka tuone ile low yake inakuwa asilimia ngapi. Akicheza yani hayupo kwenye ule ubora wake, anacheza asilimia 70 ama 80. Akicheza kwenye asilimia 80 ama 70, impact yake ikoje? Alafu arudi tena kwenye ile asilimia 100. Hatu expect mchezaji kucheza asilimia 100 msimu mzima, ila kutakuwa na highs and lows. Zile lows zake anakuwa, sababu kama umecheza asilimia 100 alafu low yako ikaja asilimia 20, kwa hiyo ina maana wewe ni inconsistent, hautakuwa na mwendelezo. Na hicho Simba wachezaji wao wanao kina Peter Banda, tumeona kina Pape Ousmane Sakho anacheza leo asilimia 100, kesho anacheza 20. Mechi tatu atacheza 20 alafu anakuja tena kucheza 100. Hakuna timu yenye ubingwa ambayo inaweza kuwa na wachezaji wa aina hiyo. Timu ili iwe bingwa, mchezaji hata kama hatakuwa kwenye kiwango chake, ameshuka asilimia 60, 70, 80.
Okay. Sawa, Onana rasmi Simba apewa miaka 2, bosi apiga mkwara mzito. Lakini baada ya kutambulishwa usiku mnene, jembe jipya Yanga laanza kazi kibabe. Huyu ni kibabage bwana.
Kibabage.
Kafly na timu yuko zake Malawi. Ameingia Ikulu mara moja.
Hiyo ndo Yanga bwana.
Nyisemeni, nyisemeni msemavyo, kijana yuko Malawi sasa hivi kwa kina Kamuzu Banda.
Sijui
Watakuwa amejiunga na wenzie.
Yupo na wenzake na kama kawaida tag lake lile Kibwana, Msheri na Dickson Job ambao
Yeah, wakina Kibwana, kina Jobo. Yeah.
Washikaji zake
ni cream yote kutokea huko Mtibwa wa Sukari, wametoka wote Moro Kids. Ni watu ambao wanakuwa pamoja na ni vitu ambavyo yani Serengeti Boys ni vitu ambavyo kwenye mpira wetu tunatamani kuviona mara
Serengeti Boys wale.
Yes.
kwa mara. Ni watu ambao ni cream ambao sio wale vijana ambao wanakuzwa afu ikifika sehemu wanaachwa wala wanatawanyika, tunakuja kujiuliza wako wapi. Ile Serengeti Boys 2017 kama sikosei, watu maswali mengi, watu ambao walipata timu na wakina Mkomola tu na yule alikuwa kipa Young Africans, lakini Kabwili, wengine wote walipotea.
Yes. Kabwili, yes.
Lakini sasa tunaona okay, ile cream ya kina Shomari iko hapa mpaka sasa na they are here to stay.
Yote ipo. Okay, lakini ishu ya kuibiwa mchezaji Airport, Engineer Hersi avunja ukimya Yanga, atuliza pressure, asitiza wataitikisa nchi.
Airport wapi? Airport wapi?
Amesema bwana, mimi nilimsikia Engineer Hersi akazungumza akasema hakuna kitu kama hicho. Yaani hauwezi sisi tukawa tunataka mchezaji alafu tukaruhusu eti mchezaji aibiwe airport.
Kitu hicho nafikiri ilikuwa ni propaganda kutaka kuboost tu kwamba tetesi za usajili ni muda wake, tutasikia mengi, lakini mchezaji alikuwepo mpaka anafika hoteli aliyofikia pale Posta, alikuwa hajaibiwa.
Na ameibiwa.
Alikuja kwa timu ambayo ilikuwa inamhitaji, ambayo ilikuwa imeshamalizana naye mpaka sasa akiwa Holiday Inn, mpaka chakula hicho kula asubuhi ukitaka nakwambia.
We.
Yaani viongozi wa Yanga walionekana naye au Simba?
Sasa nakwambia. Sio viongozi wa timu ambayo ilikuwa inamtaka, Timu X.
Afu huyu. Afu huyu na mashaka naye.
Timu X imemleta, imemfikisha Dar es Salaam, imemkalisha hoteli ya Holiday Inn Posta upande wa kushoto mpaka chumba namba nakupa.
Sasa timu iliyomleta ni timu X, ni timu X.
Ndio, hajaibiwa. Ndio.
Alafu akaenda timu Y.
Timu ina hajaenda timu Y. Hiyo propaganda ni ile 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 imetengeneza propaganda kuonekana wamempiga kikumbo timu Y.
Kwa timu iliyomleta kumbe ni ile ile.
Ala.
Yaani ni kwamba tuonekane na sisi vipi tumechekechwa chekechwa kwamba na sisi tupo, lakini wale wamejitekenya, wamecheka wenyewe. Ile timu Y ndio walikuwa wanamtaka mchezaji. Wamemfukuzia, lakini walipofuatilia swala la mkataba pamoja na majeruhi wakatonywa kwamba huyu majeruhi kidogo yamo, lakini ukiachana na majeruhi kule hajaondoka vizuri. Kwa hiyo timu Y ikasema bitagi ile, timu X kaingia mazima.
Kwa timu X.
Haya.
Timu X ndio watakaochezea msimu ujao.
Kome.
Timu X. Sawa.
Okay. Basi sawa, kama ni hivyo yote heri. Nadhani kwenye kurasa za mbele tumemaliza hivi, lakini mimi niwaulize swali moja. Jezi mmeziona?
Ai.
Yeah.
Jezi mmeziona?
Yanga hawanaga kazi mbovu.
Ngoi mmemwona?
Yanga hawanaga kazi mbovu, tumemaliza.
Sheria Ngoi ni kama anachukuliaga personal sana anapotengeneza hizi jezi. Lakini Ayubu, nikuulize swali.
Yanga yani neno moja tu.
Hivi wewe ungekuwa nani? Kwa yale maua uliyozungushiwa unaondoka?
Sasa yule wa
Kwenye
Yaani watu wameamua kumuingia mpaka kichwani.
nyuma.
Sio mikataba tu, watu wanakujia hadi kichwani.
Sasa yule wa nyuma yule.
Kuna ule
Yule wa nyuma aliyekuwa anapiga za hapa yule aliyevaa jezi nyeusi yule.
jamani ya black kuna moja ilikuwa imekula kijani hapo.
Aliyekuwa ana nani yule. Yule acha yule wa nyuma yule ambaye alikuwa anapiga za hapa yule.
Yale maua hata ningekuwa mimi kaka, asubuhi naenda pale nasinya engineer, punguza mshahara.
Yule. Namwambia jamani, engineer, naomba ile milioni 28 nipeni kabisa na huo mzigo wangu kwenye akaunti na haya
unasinya.
Nasinya na maua mimi nifungieni ndani, nipelekeni Dubai wiki moja.
maua. Na haya maua, vifungashio.
Wanatakiwa uulize kwanza, mnavyonishawishi hivi na maua yapo na yatakuwepo mpaka
Maua
Yale maua yanaonekana kabisa, yani yule
mvomaliza.
yani
kijana akisema ndio sasa hivi yale maua yanaondoka.
kwani kwa nini yeye ndo mwanaume peke yake pale?
Haya bwana.
Kwamba timu yote,
Sasa mjomba alivyokuwa anatetema
Sasa Mayele jamani, si ndo icon kwa sasa hivi?
unaona hadi mtoto
Mayele ndo icon.
ila mjomba, mimi sijapenda kitu kimoja.
alifanya.
Wakati anatetema, hakutetema akiwa na furaha.
Sasa hiyo alikuwa anaenda na biti, mapiano anatumbuiza.
Sasa huwezi kutetema kama uko uwanjani, hiyo unatetema huko unacheza.
Hapana, yani sura yake, ilikuwa haina furaha.
Anaenda na biti.
Yani cheza
Watoto kaka.
Wewe unajua mapiano yanavyochezwa? Unajua mengine.
yale maua, yani mimi nicheze na yale maua nikunja sura.
Sasa si wewe.
Ngoja nikuulize swali.
Yale maua yale mimi nakunjaje sura mzee wangu? Yale maua yamezunguka.
Mayele kapewa maua yake bwana.
Haya bwana. Sawa, tuangalie kurasa za nyuma. Mwanaspoti ameandika raha sana. Raha sana. Raha sana.
Raha gani?
Lakini misimu ya moto, Bernardo Silva amecheza mechi 306 katika misimu 6 katika kikosi cha Manchester City, ambapo amesema mshahara wa Silva atakapotua Saudia
Chamans.
Ndio.
kwa mwaka ni pauni milioni 41.16 milioni hizo.
Da.
Kwa mwezi ni pauni 3 .43 milioni. Sawa. Kwa wiki ni pauni 797,820. Hiyo ni kwa wiki.
Hivi mbona kama
Waarabu unajua wana sifa.
Kwa siku ni pauni 113,974.
Kuna nyimbo moja ya Busta Rhymes akiwa amemshirikisha Sean Combs P Diddy.
per day ndio
Anakuambia Arab money, Arab money,
Arabian money. We got Arabian money. Kitambo hicho.
Haya.
Arab money.
Ndio ujue sasa hiyo Arabian money ndio ipoje.
Ungekuwa wewe Bernardo Silva unakataa.
Ah, unaanzaje?
Ila hawa mbona nataka kuharibu mpira sasa?
Unaanzaje? Hamna, wanautengeneza.
Yaani wao wanatengeneza, hawataki kuharibu mpira, wanatengeneza upande wao.
Wao wanatengeneza. Wao wanaitengeneza upande wao,
Kila mtu ajenge nyumba yake.
Wanaharibu mpira.
Kwamba mimi nikijenga vizuri kwangu nimeharibu
Wanaharibu vipi? Wao wakulazimishi. Wao utachagua wewe.
Ana miaka 28 Bernardo
nyumba.
Wao utachagua wewe
Silva.
Wewe utachagua wewe.
unataka umwangalie.
Mimi nikijenga vizuri kwangu kwamba wewe ukijenga vibaya ni wewe, ukijenga vibaya ni wewe, acha mimi nijenge vizuri. Kila mtu ajenge nyumba yake.
Kwa uwezo wako.
Au mtu atakayevutiwa kwenda kwenye nyumba yako au yangu ndio
Bernardo ana miaka 28. Kwa mshahara huo ni chizi pekee anaweza kuukataa.
mpaka anafikisha miaka 32.
Ah.
Tutakuja kulaumiana hela ndio hizo, naye atakuwa anafanya hivi.
Na ni Al Nassr ndio ambao wanampa hichi kitita ambacho amewekewa hapo.
Mwache mtoto akale hela bana.
Tayari huku kwenye klabu ameshafanya yote. Kwenye klabu hamna tena, yani hakuna kitu ambacho kitamotivate tena
Kaka una UEFA. Yaani
Yeah, kabisa.
kwenye klabu zaidi ya pesa.
Sawa, lakini done deal, Mount kifaa kipya Trafford, ambapo euro milioni 60 ndizo ambazo zimempeleka Manchester United, huku kwa yeye mavitu yake kwa msimu uliopita kwenye ligi kuu amecheza mechi 24, ametengeneza nafasi 30, amepiga pasi 705, amefunga mabao 3 na asisti 2.
akale hela.
Kwa chukua hizo nafasi alizozitengeneza, jumlisha nafasi ambazo ametengeneza Bruno Fernandes, alafu unaenda kuzitia Old Trafford, alafu nyuma pale kuna mzee Kipara anakuja, Sofiane Amrabat, mtu wa roho mbaya.
Mason Mount.
Sasa wana hizo nafasi zinazotengenezwa kunaitakiwa kuwe na mtu ambaye anaweza kaziconvert.
Jembe linakuja, jembe sio Weghorst msimu ujao. Yaani pale kuna bwana Kipara, kuna bwana Kipara Sofiane Amrabat kutoka Fiorentina.
Striker post. Sasa mmaliza nafasi nani?
Yaani yule sio yule, sijui tumpe idara gani. Yule itakuwa ni yule mkata nuclear.
Kitendo cha roho mbaya.
Yule atakuwa mkata nuclear. Kwa sababu
Anatembea hadi kwenye acid yule.
wakata umeme wapo huko Tanzania.
Anaogelea kwenye acid.
Yule ni mkata nuclear.
Mkata nuclear. Okay.
Sofiane Amrabat mzee
Sawa. Kuna
Lakini pia mimi kitu ambacho kimenishangaza ni jezi ambayo wameamua kumkabidhi mtoto
Kipara.
nambari 7 wamemkabidhisha mikoba.
nambari 7.
Garnacho.
Mount.
So amempa Mount jezi nambari 7.
Mount. Huyo.
Unajua nambari 7 ile kaka, mara ya mwisho mtu ambaye ameperform naye ni Ronaldo, na tangia ameondoka Ronaldo wamevaa watu 6.
Icon.
Hao watu 6 ni zaidi ya misimu 5 mpaka 7. Ukijumlisha mabao yote hao watu 6 ni mabao 27.
At least Cavani.
Wakati Ronaldo yeye wakati anaondoka alikuwa ameacha magoli 108.
At least Cavani kidogo alitendea haki. Ile the way alivyokuwa ana show passion, kukimbia, yani ile alikuwa kiongozi kweli.
At least kidogo.
Na unapovaa iconic number ndani ya Man United, jezi namba 7. Maybe Mason Mount kutokana na aina ya uchezaji wake kuna kitu anaweza akaenda akaofa. Unajua unapompa jukumu zito, jezi nzito, mchezaji ambaye si mvivu anaweza akaishi, kwa sababu contribution yake inaweza sio tu kwenye magoli, lakini the way atakavyoweza kuwaamsha wenzie kwamba jamani, hebu tufanyeni kazi, tuko kwenye klabu kubwa, malengo ni makubwa, then tupambane.
Na
Na ameonyesha na hiyo sifa kwa sababu msimu ambao Chelsea wanatoa ubingwa wa klabu bingwa barani Ulaya, mchezaji ambaye alikuwa outstanding throughout the season alikuwa ni Mason Mount. Mpaka mechi ya fainali, yeye ndo mchezaji aliyekuwa akakimbia sana kuliko wote na alihusika mpaka kwenye pasi ya goli.
Okay.
yaani ukiachana na hivyo, tangia amefanya debut ya kuwa mchezaji wa Chelsea, yeye ndo aliyepiga pasi nyingi, yeye ndo alianza mara nyingi, yeye ndo aliyetengeneza nafasi nyingi, yeye ndo aliyefunga magoli mengi kuliko wachezaji wote wa Chelsea. Work energy yake hamna mwenye doubt naye.
Of course.
Tatizo
Kwa kifupi Man U wamelamba dume
Aki-imitate kile
ambacho
alichokuwepo na
alichokifanya Chelsea.
amekifanya Chelsea.
Kakiama moja kwa moja, anaweza kuwa ni mchezaji mzuri ambaye na ni typical player ambao wote walikuwa
Okay.
United
wanahitaji. Yaani Eric anamhitaji, lakini pia walikuwa wanahitajiana. Kwa wakikutana hapo katikati inawezekana wakasuka kitu ambacho inaweza kaja kuwa bombastic.
Okay. Sawa, gazeti la Sport Extra limeandika Alcantara akomaa Liverpool, lakini Inter yaichomolea United kwa Onana. Wakati huo Bayern yaweka mtego kwa Harry Kane.
Harry Kane, mimi kama ningekuwa Harry Kane, sio siri, huu mtego wa Bayern mimi ningekubali kwa sababu miaka 30 sasa hivi, miaka 30 sasa hivi, sehemu pekee ambayo inaweza ikanifanya mimi Mpaka nastaafu nikiwa na miaka yangu 35 nimechukua makombe ambayo nitaweza kushow off kwa wajukuu zangu na watoto zangu wajao, ni Bayern Munich, kwa sababu guaranteed kuchukua ubingwa wa Ujerumani, guaranteed kuchukua sijui kombe la ligi, Champions League pia guaranteed, kwa sababu kama Harry Kane anaenda kwenye klabu ambayo ina DNA ya kutoa Champions League, akawa missing puzzle ya timu ili tuweze kufanya vizuri Ulaya, why not?
Ungenasa tu. Unajilegeza. DFK.
Kwa anaweza akacheza miaka 3, ni umri mdogo sana ambao atakuwa Bayern, lakini atakuwa ametoa makombe yote ambayo hajatoa tangu akiwa Tottenham Hotspur.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Mimi naitwa Justa Julius, napatikana Instagram kuandika I am Justa Julius. Raymond?
ASAP_Raymond, SASAP_Raymond, Instagram, TikTok na Twitter.
Okay, Ayubu Mganda.
Mganda_JR.
Mganda_JR. Sawa, TikTok anapatikana Mzee wa Mafuta.
Yeah.
Lakini PM pia tunapatikana TikTok, Instagram pamoja na Twitter ukiandika PMTV TZ. Naendelea kukumbusha sisi tunakutana Sabasaba. Sehemu yetu ni moja tu. Tunakutana kwenye banda la Gaming Board, alafu unatembelea pale Playmaster, unatembelea pale PM Bet, alafu tunaendelea kusajili na kuunganisha na deal kali zaidi na promotion kubwa ambazo zinaendelea za Royal Sport pamoja na Royal Win kupitia Playmaster. Ciao.